Nasaha tukufu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kuikaribisha. Imamu Ali radhiallahu anhu alisema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihutubia katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaabani, na katika hotuba hiyo akaeleza haya yafuatayo: Enyi watu, hakika umekujieni mwezi wa Allah kwa baraka, rehma na maghfira. Ni mwezi ambao mbele ya Allah ni bora kuliko miezi yote, na ni siku bora zaidi kuliko siku zote, na usiku wake ni usiku bora kuliko usiku wote, na saa zake ni bora kuliko saa zote. Na ni mwezi mnaoalikwa kuwa wageni wa Allah, na mnakuwa ni watu wa kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Katika mwezi huu pumzi zenu ni sawa na kuleta tasbihi, usingizi wenu ni ibada, amali zenu ni makubuli, na dua zenu ndani ya mwezi huu hujibiwa. Basi mwombeni Mwenyezi Mungu Mola wenu kwa nia safi na kwa moyo uliotoharika, akupeni taufiki ya kufunga na kusoma kitabu chake ndani ya mwezi huu. Hakika mtu mwovu ni yule atakayekosa maghfira katika mwezi huu mtukufu. Hakika njaa yenu na kiu yenu kwa njaa na kiu ya siku ya Kiyama. Na toeni sadaka kwa mafakiri wenu na maskini wenu, na waheshimuni wakubwa wenu na warehemuni wadogo zenu, na waangalieni jamaa zenu na chungeni ndimi zenu. Yafumbieni macho yenu kwa yale yasiyoruhusiwa kutazama, yazuieni masikio yenu kwa yale yasiyoruhusiwa kusikia. Wahurumieni mayatima wa watu ili mayatima wenu waweze kuhurumiwa pia. Na tubuni dhambi zenu. Nyanyueni mikono yenu kuomba dua wakati wa kwani wakati huo saa zake ni bora kuliko saa zote ambazo Mwenyezi Mungu huangalia waja wake kwa rehema. Huwajibu kwa wanaomuomba kwa siri, na huwaitikia wanaomnadi, na huwajibu dua zao wanapomuomba. Enyi watu, hakika nafasi zenu zimewekwa kwa rahani kwa mali zenu, basi zikomboeni kwa kuomba kwenu msamaha. Na migongo yenu ni mizito kwa dhambi, basi punguzeni kwa kurefusha kusujudu. Wabillahi wa tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.